Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana katika kuendelea kujifunza Biblia kupitia miongozo yetu. Jana mlikuwa mnasoma uzuri, unasema Mungu hatesi kwa hiari. Mungu hatesi kwa hiari.
Kwa ya
Leo tunaenda kuangalia onesha huruma.
onesha huruma.
Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo bado unatuita kwa sauti yako ya upole.
Asante. Asante Baba.
Hata jana ulikuwa hapo unasema kumbe hasira yako inawaka pale binadamu wanapochagua kwenda kwenye miungu mingine, lakini bado rehema yako inataka turudishe.
Ni kweli. Ni kweli Baba.
Basi na sisi tunataka tukae chini ya hiyo rehema yako na neema yako ambayo inatuita tukae kwako tu na sio kwa mabwana wengine.
Tupe Baba. Kabisa.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Sasa somo la wiki hii nasema ghadhabu ya upendo wa Mungu.
Ghadhabu ya upendo wa Mungu.
Ghadhabu. Jana ndio hiyo kama tulivyoangalia, Mungu hapendi kutesa, hapendi kuonyesha ghadhabu, hapendi kuacha maadui zetu wanakuwa juu yetu na wanatuangamiza.
Basi tesa tesa hapo hapendi.
Hapendi. Tunapochungulia upendo huu kwa karibu, haki ya Mungu na ghadhabu yake, kuna vya kudumu na vya temporary, vya dharura.
Sawa.
Hasira ni ya dharura kwa sababu imesababishwa. Hiyo sababu ikiondoka haipo.
Haipo tena.
Kuna wakati ambapo unatarajia Mungu hataonyesha hasira. Wakati gani?
Wakati unatenda mambo mazuri,
Katika historia ya wokovu, lini ambapo ataacha kuonyesha hasira?
ataacha kuisha hasira. Atakapokuja kwa mara ya pili, kwa lugha nyingine.
Atakapokuja mara ya pili, hakutakuwa na kitu cha kumuudhi tena, hakutakuwa na uovu tena.
Uovu wote anauondoa, unakuwa umeisha.
Vipi huruma? Atakuwa na sababu ya kuonyesha huruma bado?
Bado viumbe hapana.
Kutakuwa na watu wanaoteseka bado? Kwa hiyo upendo
Upendo
unapoonyesha hasira au huruma ni kwa sababu ya uhitaji uliopo.
sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni uitikio sahihi kwa mazingira yaliyopo.
Sahihi, sahihi kabisa.
Mungu anaonyesha huruma, Mungu anaonyesha hasira. Kuna siku ambayo Mungu amesema hiyo ndio cha mwisho, hicho ndio cha mwisho, kuonyesha hasira yake, kuondoa vyote vinavyosababisha hasira.
Hasira yake.
Ndio hiyo siku ya mwisho, inaitwa siku ya kisasi.
Siku ya kisasi.
Sasa kisasi, kuonyesha kisasi au hasira ya kisasi, hasira ya kuondoa uovu. Unajua kuna hasira unaweza kuondoa, kuionyesha kama ile ya Yesu aliyoonyesha pale hekaluni au ya kwa wanafunzi wale walikuwa wanazuia watoto wadogo wasije kwa, ilikuwa sio hasira ya kisasi. Ile ilikuwa ni ya mzazi tu, ameonyesha kutopendezwa, sio kisasi.
Sio ya kisasi.
Hebu soma kwanza Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 35.
Kisasi ni changu mimi na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao.
Kisasi ni changu mimi na kulipa.
Ni changu mimi na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao.
Soma na Warumi sura ya 12 mstari wa 17 mpaka 21.
Warumi ngapi?
12. Tuzungumzie habari ya kisasi, malipo.
12 na fungu la
17
17
mpaka 21.
mpaka 21. Anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Kisasi ni cha nani?
Cha Mungu.
Malipo ni ya nani?
Ya Mungu.
Kisasi ni sawa sawa na nini? Na malipo.
Malipo.
Hatuwezi kumsaidia Mungu kulipa.
Hapana. Hatuwezi.
Kwa nini atushirikisha? Kwingine anatushirikisha hapo kwenye malipo, anatuambia niachie.
Kwa sababu moja. Kwanza sisi tumeshamkosa. Sisi kuna muda fulani sisi tumeshafanyaje? Na tukahitaji rehema yake. Na yeye anafahamu vizuri rehema. Unajua sisi saa nyingine tunaweza tukawauzi wengine afu tukarehemiwa, lakini baadaye sisi tukaudhiwa, tukashindwa kutoa rehema ile ambayo sisi tulitolewa. Sasa anasema
Niachieni mimi mwenyewe.
niacheni mimi mwenyewe.
Malipo kama kisasi ni malipo pia, inamaanisha kwamba wewe huo unajua mahesabu vizuri kwamba huu uovu unatakiwa ulipwe kiasi gani. Kwa hiyo lazima utambue uovu, kina cha uovu wenyewe.
Chanzo.
Na kina kiko wapi kama sio kwenye mioyo yenyewe?
Sahihi kabisa.
Na ndio hapo tunapozungumza katika, naomba nichukue Biblia yako hapo, Warumi sura ya 2 mstari wa, anazungumzia siku ya hasira ambayo ni siku ya malipo.
Haina shida. Siku ya hasira.
Anasema fungu la 5 anaanza anasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ya hasira.
Wale ambao kwa saburi kwa kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutoharibika watapewa uzima wa milele, na wale wenye fitina wasiotii kweli bali wakubaliao dhuluma watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Pia.
Sikiliza, siku hiyo ni siku ambayo siri zote kila mtu anapewa. Ukiendelea kusoma hivi hapo nimepatafuta sijapaona haraka, lakini ukiendelea kusoma katika hii Warumi sura ya 2, ni siku ambapo anasema yote yanafunuliwa. Kwa hiyo kama uovu sisi tungepewa kufanya malipo ya uovu, wengine tungewaachia, alafu waovu wakubwa zaidi. Hivi unajua kwenye mahakama zetu wakati mwingine au nani mtu anahukumiwa kunyongwa, lakini hakunyonga. Ushahidi yani anasema mazingira, wanasema mazingira haya yanaonyesha ameua na tunatoa hukumu. Sasa siku hiyo ya mwisho ndio inaenda kupindua na malipo ya stahiki yanatolewa na nani? Na yeye anaweza kusoma mioyo yetu, ambaye ana rekodi zote, mema na mabaya, ya siri na ya hadharani, ya moyoni na hata yanaonekana. Kwa hiyo ni sawa yeye akifanya mwenyewe anaweza hiyo kazi, maana anajua yote. Lakini vipi kama mtu amekupiga la usoni, usingemlipa kweli hapo eh?
Unalipa. Ukilipa.
Lakini utafanya vizuri sana,
Utafanya vizuri sana.
utafanya vizuri sana. Hebu nikupatie, nataka nisikie maoni yako. Hii Warumi sura ya 13 inazungumzia kwamba serikali ni mjumbe wa ghadhabu ya Mungu. Mwogope yule ameshika upanga wa Bwana na kisasi. Vipi habari ya hukumu ya kifo? Serikali zetu zinastahiki kutoa adhabu hiyo kama malipo ya uovu ya mtu au kisasi?
Kutokana na hekima ya kiduniani wanatoa hivyo ili kuonyesha usawa kwamba jino kwa jino, kwamba aliyeua kwa upanga ndiye atauawa kwa upanga. Kama ni adhabu ya kama uliutoa uhai wa mtu, na wewe uhai wa mtu unahitajika pia utoe. Lakini hii si hekima ya kimbingu, kwa sababu nimesoma pale katika Warumi 13 tulikuwa tunaisoma hapa, anasema mkifanya hii ule aliyekutendea mabaya wewe ukamsamehe, anasema unampalia makaa kichwani pake. Ghadhabu ni ya Mungu, kisasi ni cha Mungu. Mimi sina mamlaka ya kutoa hukumu kwa mwingine.
Serikali ina mamlaka kunyonga, ina mamlaka.
Serikali ina mamlaka hiyo, wamejipatia wenyewe.
Umepewa na Mungu kunyonga.
Hapana, sio na Mungu, wamejipatia wenyewe. Kwa lugha nyingine hawana mamlaka ya kunyonga.
Hili najua ni debatable, ni ya kujadiliwa sana, lakini Tukikaa na kutafakari somo hili tunaweza kuona kwamba kuna uhalali Mungu anaposema kisasi ni chake, na ameweka kwa siku moja atakayoweza kufanya hicho kisasi.
Mm. Mm.
Sasa hivi anaweza kuonyesha ghadhabu ili tu watu warudi warejee, sio kama ni malipo. Watu wanasema malipo yote hapa duniani. Hii si kweli. Siku ya kisasi inakuja, iko mbele.
Mm.
Sasa kama serikali hivi haikupaswa kuonyesha kufanya kama Mungu anavyofanya kwamba magereza au adhabu zetu ziwe za kurekebisha, sio za kuangamiza.
Mm. Sahihi.
Siku ya maangamizo ya kuondoa uovu wote na waovu walioshiki ambao hawataki kuachana na maovu.
Mm. Mm.
Hiyo si mwache Mungu. Mungu ndio anajua mioyo yetu na hivyo.
Mm. Kabisa.
Lakini labda tunapokaribia siku hiyo ya ghadhabu, wewe kama Mkristo,
Mm.
tunamwamini Yesu?
Mm.
Unajua ile siku ni ya ghadhabu kweli?
Mm.
Una uhakika gani utaepa?
Mimi na uhakika kwa sababu
Tena naomba nikupatie picha hii. Ile siku ya ghadhabu ni siku ya moto, inatajwa ni siku ya moto. Inateketeza mabua yote,
sawa sawa.
takataka zote ambazo zinaharibu uumbaji wa Mungu, zinaharibu viumbe vya Mungu, yaani maovu yote. Sasa wakati unazungumza hivyo vyote, huo unajiangalia ndani yako kwamba hakuna uovu kwenye midomo yako wewe, kwenye macho yako wewe hakuna uovu.
Mhm. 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 Mhm.
Mpaka labda nizungumze tena, mpaka kwenye viuno vyako hakuna uovu. Maana anasema ile siku inaenda kufukua mambo yote.
Mm.
Tunaponya ile asema ni siku ya hasira.
Mm.
Sasa pona pona yako ikoje? Yaani tutaokokaje siku hiyo ya hasira?
Mimi nitaijibu kwa katika kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 3 na ile fungu la 10 pale, kuanzia fungu la 10. Anasema, kwa kadri ya neema ya Mungu mliopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Sawa.
Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake.
Sawa.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Yes.
Lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe au ya thamani au miti au majani au nyasi, kila kazi ya mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni kwa namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa
Ataokolewa. Kwa vile vitu moto utawaka, utawasha, utaondoa,
ukionyesha mambo yako kwa kile, unaweza kujikuta unaaibika pale na nini.
unajikuta unaibika.
Na
Lakini
kwa hiyo utaokokaje sasa? Utaokoka kwa sababu gani?
bezi yangu, bezi ni nini?
Msingi.
Msingi wangu ni nini?
Okay. Haya, Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alifufuka katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Mwenye kutuokoa, anayekuja huyo ndio atakayetuokoa.
Koa na ghadhabu. Sawa.
Warumi sura ya 5 mstari wa 8 na 9.
Warumi 5 fungu la 8 na 9 nayo inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
8 na 9 ni dhambi.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Kwa kuwa tumekwisha kumwamini na tunahesabiwa haki kwa
Ghadhabu haki kwa damu yake, tutaokolewa na ghadhabu yake.
damu yake, kwa sababu amekufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunatumainia tutaokolewa na ghadhabu yake.
Na ghadhabu yake.
Ni tumaini.
Tumaini.
Ndio huyo umesema msingi.
Msingi huo.
Tunaokolewa kwa imani. Lakini tutahukumiwa kwa matendo. Na ndio hiyo siku ya moto. Na kila kitu vitaonyeshwa.
Kila kitu.
Na kama tulijenga vibaya, kila kitu hapo kitawekwa sawa na kitasahihishwa.
Kama ulijenga juu ya dhahabu kitasahihishwa. Lazima correction iwepo.
Nimeona mahali fulani Biblia inataja pia kwamba yani sasa hivi experience tulionayo tunapitia moto wa mateso.
Sawa.
Ni kama tunapitia ghadhabu. Nasema sasa hivi ni kama watoto wa nyumbani tunachapwa ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Tofauti yetu na ulimwengu siku ile ya malipo iko wapi? Hawa ambao walijisalimisha katika Kristo Yesu, siku hiyo Mungu atakuja kudhihirisha kazi zao.
Lakini atawahesabia haki kwa kuwa wako ndani ya Kristo Yesu, kwa kuwa walimwamini na walikuwa wanatembea katika hizo njia, na hata matendo yao yalikuwa yanadhihirisha.
Amina.
Hata kama matendo yao yalikuwa hayajakamilika, lakini yataonyeshwa pia upungufu wake ili neema yake ikamilishe sasa.
Sawa sawa.
Lakini na wale ambao walikuwa hawajamwamini Yesu na wana rekodi mbaya, wanapona, wanaokoka.
Hakuna kupona.
Rafiki yangu, yani sasa hivi kama hujamwamini Yesu ndio salama yako, na kuanza kutembea katika moto, katika majaribu kwa kumtegemea yeye, tusafike, tuimarike. Alafu siku ya mwisho Mungu atamaliza ile kazi aliyoianza ndani yetu, hata kama ni kwa moto, lakini tutaokoka kama alivyosoma mwenzetu lile fungu. Sasa hivi ili tusije tukahukumiwa na ulimwengu, na siku hiyo ya malipo tukalipwa stahiki yetu ambayo hatutainuka kwa sababu tulichezea rehema. Sasa ndio wakati huu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kuna rafiki yangu hapa amekubali kumfuata Yesu na wengine walishakubali kumfuata Yesu. Baba, tunataka utuepushe na ile siku ya malipo, tusije tukapata stahiki ya dhambi zetu.
Amina.
Baba, kwa kuwa umemhesabia Yesu haki kwa sababu ya dhambi zetu, umetuhesabia haki kwa sababu ya damu ya Yesu pale msalabani. Tupe kuishi sasa kwa utakaso, tupe kuishi Baba tukijitenga na maovu, ili Baba siku ile utakapokuja kudhihirisha yote yaliyofanyika, tukaonekana ni wenye rehema, tunaostahili kupata rehema upande ule wa pili wa ghadhabu.
Amina.
Basi neema yako inatosha Baba, tunajiachia mikononi mwako mpaka utakapotuleta tena kesho tunapochunguza mambo haya na kutakaswa nayo, kwa jina la Yesu, amin.
Amina. Leo ulikuwa pamoja nami mwenyeji wako Arnold Lubinza.
Nami ni Enos Mwakalindile.
Tuko katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, na hapa ni mahali panaitwa Temboni. Kesho tunaenda kujibu maswali, lakini pia kutoa hitimisho la somo la wiki nzima hii. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, pia kufollow katika, kama una comment yoyote tunakaribisha uweze kuweka hapo chini. Karibu hadi kesho. Hii ni Maisha Kamili.
Bariki sana.